Karibu sana. Jisikie kama nyumbani.
Karibu.
Mambo zenu?
Poa. Karibu.
Asante.
Asha, hawa ni dada zangu. Huyu hapa anaitwa Agnes na huyu anaitwa Flora.
Nawapenda wazuri.
Napenda eh? Dada zangu, huyu anaitwa Asha na imani kwamba tutakuwa naye hapa. Tumeelewana? Tutaishi naye hapa ndani, yaani tutakuwa naye katika maisha yetu ya hapa nyumbani.
Yaani tutakuwa naye vipi yani? Kivipi sasa?
Ni kama mwanafamilia mwenzetu. Ninapomaanisha kwamba tutakuwa naye, yani tutakuwa naye. Hamjanielewa? Ah ah.
Njoo.
Hamjanielewa? Sasa nijua hapo. Flora, una nini?
Hivi yule mdada umemtoa wapi?
Sasa kama mtu amekuomba msaada, napaswa nimsaidie.
Sikiliza nikwambie, dunia sasa hivi imeisha. Wewe iwezekani umtoe tu mtu huko hata umjui, alafu unamleta humu ndani. Je, kama kaiba? Eh?
Flora, huyo isitoshe ni mwanamke mwenzako. Mimi ninamwamini.
Sawa, yule ni mwanamke mwenzangu, lakini hii dunia imeisha sasa hivi.
Lakini nini?
Upo. Mimi siwezi nikaruhusu mtu tu aingie tu humu ndani hivi akituibia.
Sasa ataiba kitu gani? Mtoto wa kike ana uwezo wa kuiba yule?
Hivi unajua watu wa siku hizi wewe?
Mbona upo hapa?
Mambo.
Poa mzima. Mama maji
Haya hapa.
Nimekuomba maji hapo naletea hii vipi?
Dada. Mwenzako naombea.
Haya niambie
Yule Asha alioletwa na kaka jana, kaka hapo nje.
Mm.
Natoka kanituma maji. Ndio nikaenda kumchukulia. Narudi nampa maji. Maji yamebadilika rangi.
Yaani maji yamebadilika rangi.
Yaani yamekuwa mekundu sio mekundu, meusi sio meusi yani.
Hivi unajua wewe una mawazo wewe.
Ila mimi sikudanganyi, mimi nakwambia ukweli.
Sasa wewe tangu lini maji yakabadilika rangi?
Mwenyewe nashangaa.
Eti eh? Yaani ujue wewe toka matokeo yatoke hilo division sio zero ulilopata bado linakuchanganya akili. Kabisa. Kwa hiyo umewaza vyote vya kunidanganya kama unidanganye hicho.
Mimi nakwambia wewe pale sio mtu mzuri.
Eh. Hebu kumbe ndio unanipa umbea mzuri. Sasa unaniambia vitu vya ajabu ajabu hivyo kweli. Kadanganye wenzio huko.
Haya, ngoja siku aje kukukuta ndio utajua.
Bana we, hebu kwenda huko. Kwenda huko bana, utanidanganyaje hivyo mimi bana?
Nitaki basi.
Kadanganya mashoga zako bana. Ah.
Wako umleta humu ndani. Sio mtu mzuri.
Afadhali hata umesema. Yaani kama sio mchawi basi jini.
Kwa hiyo mnatafuta tu visababu sababu, si ndio?
Yaani humu ndani tunaona vitu vya ajabu ajabu.
Kama vipi?
Kwa hiyo unataka tuanze kukuambia kila kitu.
Siku mbili tu.
Sasa mimi nitajuaje?
Sikiza kaka. Siku mbili tu umemleta huyu mtu wako hapa. Mauzauza yametokea humu ndani. Kwa sababu ukuwepo ndio maana unasema hivi.
Kama yapi?
Sasa unataka tuanze kukuambia kila kitu hapa? Wewe jua lile pale lile jini, sio hata mtu yule jini. Oe.
Kitana, unachoambiwa na wadogo zako kipo sahihi. Kwa kumsaidia. Sio kila mtu unaweza kumsaidia. Ila nashukuru kwa wema wenu mlionionyesha. Natakia maisha mema na mkae salama.
Nenda.
Nilikwambia mimi siku ile huyu sio mtu huyu. Wewe unamleta leta tu.
Mbishi.
Unaona? Nilikwambia huruma zinapoza.
Na siku nyingine ukileta wanawake zako huko sio humu ndani.
Nilikwambia wewe huyu sio mtu, wewe umebeba beba tu. Jini. Na una bahati tumepata jini lina roho nzuri. Tungekufa wote humu ndani.
Ndio na ubishi wako hivyo hivyo.
Kalete sasa na mapopo bao.
Nimekoma.